Ladies and gentlemen, my name is Godfrey Amimo. Welcome to another video here. Guys, mambo imechemka. If you plan to joke with Luhya culture, then kitakulamba. I think umeona hiyo video ya Ruth K yenye imekuwa ikitrend of late. Anasema mtoto wa Mulamwah amelia for 8 days. Wewe unajua crying for 8 days non-stop. Na wamepeleka kwa hospitali, hakuna ugonjwa, hakuna chochote, but the kid is just crying all the times, man. So there is something that we call cultural DNA. And I think hiyo ndio yenye Mulamwah alitumia. And by the way, hii si ya kushtua watu wengine. We are good people and we're just practicing our culture. So unaweza pata maybe Ruth K alikuwa anakazia Mulamwah kuona mtoto wake. And what did Mulamwah do? He knows what he did. So mtoto wa Mulamwah amekuwa akilia for 8 consecutive days bila kupumzika.
Awe, wacha kunirecord. Naona mtoto anasumbua na una record record nini hapa? Baba, come sleep. It's time to sleep. Asi wacha kunirecord mami.
Kupelekwa hosi hakuna any ugonjwa yoyote.
Sasa tunaangalia tu. Iko normal? Ama uniangalie meno. Hebu niangalie.
Na wakati wenye alipelekea baba yake after kupost online, watu walimuadvise wakamwambia mtoto wa Mluhya aendagwi na yeye. That means you can't run away with a kid who is born from a Luhya man or a Luhya community. So wewe ukipanga kuoleka na Mluhya alafu unatoroka na mtoto, you just take the kid back. Hasa for example kama ya Ruth K, alibaki na mtoto na I think ni kama alikataa Mulamwah asione huyo mtoto, na Mulamwah akafanya mambo yake na mtoto si amerudishiwa. Even you can check this video, the way he's playing with the kid, they're just happy, man. Look at it.
Iko wapi ball? Imeenda wapi?
Eh?
Imeenda wapi ndio hivi? Haya. Uko ready? Goalkeeper of the year. Twende kazi.
Hapa.
Umetupa wapi?
Eh.
Wapi? Umepotea?
Eh.
Na kuja tutafute tena. Hii sasa ukipoteza sikuokotei.
Eh.
Umesikia? No throwing behind, ahead. Tamu. Mpaka wapi leo? Pole pole, juu. Sasa umerusha nyuma yako ndio hii. Tena. Sasa umekataa kula maembe yangu unanisumbua na mpira, si ndio? Haya. Play, play ball.
Advice is, wakati wenye you're planning to get married to a Luhya man, just know that watoto hawatakuwa wako, watoto huwa wa Luhya men. And that is our culture. Hata wakuwe 10, if you decide to move out of the marriage, you just go na unawacha watoto hapo. You don't go with your kids because they are not yours, they are for the man. Unlike other cultures, like let's say Gikuyu culture, watoto wanakuanga wa mama, but in Luhya culture watoto wanakuanga wa baba. So I've been trying to think, if Kikuyu lady is married to a Luhya man and then things fall apart, who will go with the kids? The culture will decide. I can't tell that, but the culture will decide. Otherwise, the cultural things tusiziache because sometimes zinasaidia. And in another way pia, it's like a DNA test for Mulamwah's kid. Juu ukiangalia, if the kid was not his, na chenye alifanya angefanya, huyu mtoto angelia. You understand? So, and what he did basically, kumbuka huyu mtoto ameitwa jina ya baba ama babu ya Mulamwah. So we just use the name to summon the kid. Let me think, ni kama alisema, for example, tuseme mtoto anaitwa, for example, let me use my example, tuseme Amimo, alafu mtoto wangu anaitwa Amimo, let's say that. Utasema, yani Amimo, mbona unaruhusu ulelewe kwingine na mimi ndo baba yako, mimi ndo nafaa nikulee? Mbona unaruhusu ulelewe na baba yako na watu wengine na mimi bado niko hai? That's just those words, they are able to work. Words are powerful, by the way. So unaweza pata labda alisema such a thing na mtoto akarespond, because majina tunapewa, most of them za watu wenye waliaga kitambo. So when you are talking to this kid or when you are saying the words, you're not only talking to this kid, you're talking to the ancestors that the kid is called after. So ukiwa umeoleka na Mluhya, forget about running away with the kids because watarudi tu. Another thing ni kitambo, wakati mtu alikuwa amezaliwa, mtoto amezaliwa, and then kuna nyanya fulani alitaka apewe jina fulani, na wewe kwanza kwa hii digital nini generation, unapata mtoto amezaliwa, yes, then unapatia mtoto majina zote za kizungu. For example, unaweza mpatia jina kama Mike Daniel Harrison, you understand? Unapatia mtoto kama Mark Daniel Harrison, hujampatia jina yote ya culture, na huyu amezaliwa kwa damu tuseme ya Waluhya. So what will happen is huyu mtoto atakuwa analia kabisa until upeleke nyanya yake aanze kuita huyu mtoto majina. Na wakati wenye jina yenye huyu mtoto anafaa apewe itafika, huyu mtoto atanyamaza. Akiitwa hiyo jina akinyamaza, watajua hiyo jina ndiyo alikuwa anataka. But kama si anataka, still wataita. That's why walikuwa wanatafuta the old woman akuje aite majina even za watu wenye walikufa kitambo, because labda kuna mtu mmoja ana demand jina ye alifaa aitwe, lakini because of the ignorance of the parents wa huyu mtoto wamekataa kumuita na ana demand hiyo jina. That's why walikuwa wanatafuta these shoshos to come and kutafuta hiyo jina. Another cultural practice ni ile yenye ya kupima DNA kama ya mtoto kama ni is a really a Luhya. So what happens is, in Luhya culture utapata unaambiwa ukizaa mtoto wa kwanza, firstborn, lazima aende anyolewe na mama yako ama na nyanya yako.
Anashindwa sasa.
Bas, bas.
It's not about shaving the kid, it's about determining if this kid belong to this family. So what they do, they shave the kid, but while they are shaving, the person shaving, kama ni nyanya yake, huwa anaongea maneno akiendelea kumnyoa, and they apply some rituals. Kama huyu mtoto ni wa hiyo familia, the kid will survive. But kama si wa hiyo familia, the kid will perish. Simple as that. So hiyo ni DNA test, a traditional DNA test yenye ilikuwa inafanyika kitambo, but nowadays still it's working. Another one, na pia niliona some other communities even in South Africa and in Europe wanatumia ya kupima DNA ya mtoto. Mtu anasimama kwa mlango, then mtoto anapitishiwa chini ya miguu, katikati ya miguu, wakiongea maneno, anapitishiwa katikati ya miguu, wakiongea maneno, wakiongea maneno. Kama ni wa hiyo familia will survive, na kama sio hiyo familia, the kid will die. Kumbuka wanapitishia katikati ya miguu ya hao wazazi, baba na mama. Kama sio hiyo familia, na kama ni hiyo familia, the kid will survive. Otherwise, culture ni nzuri, but when you mess with the culture, kitakulamba. Ni kama tu pia wale watu wenye they are practicing infidelity. Wewe umetoka kucheat huko, unakuja unashika mtoto wako. Your kid will die. Mtoto atakonda, atakufa. Because kitambo in Luhya culture they were not entertaining infidelity. Wewe umetoka kucheat huko, kushikashika, kufanywa, alafu unakuja unashika mtoto. Kwanza the worst kabisa ni huyo mtoto wa kijana. Mila mingi ni za mtoto kijana. So wewe umetoka kucheat unakuja umeshika mtoto kijana. Kesho asubuhi ukiamka huna mtoto wewe. So unless otherwise, but culture za Waluhya huwa mbaya wakati when you mess with it. But kama everything ina run vizuri, hakuna mtu mwenye mtasumbuana na yeye. Yeah, but Luhya men are good. They are loving. They know how things are done. And by the way, nikienda ushago nitawaletea mgombera. Kama unataka mgombera, just inbox me. I'll bring you a full sack of mgombera so that you can boost your immunity. When you talk of mgombera, people think the other way around, but mi nitakuletea kuboost immunity. But if you can use the side effect of that herb, then it is good for you. Otherwise, it is your man Godfrey. Mulamwah, kudos. Umeonyesha Luhya men sio kuchezea. But anyway, let's meet in another video. If it's your first time here, subscribe and share this video so that you can reach so many people. Bye bye. Until next time, it's your man Godfrey Amimo.